Yes, boss. Ni aje?
Poa sana.
Ni mimi hapa.
Ni wewe?
Eh, nimekujia kazi.
Oh, umeongea na huyo kijana wapo chini.
Nimeambiwa. Eh, hapo kwa duka mahali ulikuwa umewacha.
Eh.
Eh, nimekuja kunipea hiyo kazi. Unaona niko na bike.
Oh, nilikuwa natafuta mtu.
Eh. Eh.
Saa unajua sijaona makaratasi zako. Uko na CV? Wapi CV?
Si, sasa CV, si kazi ni kazi, kazi si ni ya kubeba mayai.
Si ndio lazima ukuwe na CV ya experience, lazima niione.
Eh, na pikipiki. Sasa okay, experience
Work experience, uko na license, uko na license buda.
license iko lakini iko online.
Kai, hauna? Iko online wapi?
Kwa nini? Kwa portal.
Oh, na umeenda university gani?
Sasa university na kazi ya nduthi si hata wewe unajua. Zina ni maji na mafuta.
Hujaenda university?
Eh. Si ati sijaenda, nilikuwa niende.
Eh. Eh.
Eh,
Na umefanya hii kazi miaka ngapi?
sahii niko na 1.5 years ya kubeba watu.
1.5 years.
Eh.
Unajua hii ni kazi ya mayai. Unajua pengine mi vile naona hauko qualified kufanya kazi ya mayai.
Sasa si mayai inafunga.
Kama una degree, sioni work experience, sioni CV yako hapa, utafanya aje kazi yangu ya mayai buda? Si utaenda huku utaanguka na mayai zangu niende hasara.
Sijawahi anguka na customer hata mmoja.
Ah, saa hii unajua work experience ndio tunaangalia na we need qualified people for the job.
So mayai sinaweza beba. Si am qualified. Ah, niko next.
You are not qualified.
Okay, sasa university degree unataka kwa nini?
Sijaona kwenye ulisoma, sijaona kwenye unaweza handle. Hiyo ni evidence you can handle something.
Okay, niko, si, license ni naweza kuonyesha license. But ni venye sina data.
License peke yake iwezi, license peke yake iwezi. Enda soma soma, enda ubebe wagonjwa huko, wale walevi unaweza beba.
Sasa utakataa kunipatia kazi na nimekuja tu mpaka hapa.
Ah, hapana, hapana, you are not qualified.
Lakini boss, hata kama ni sasa kwani kazi ya mayai inataka degree?
You are not qualified kijana.